King Genius ninakufundisha katika maisha, sehemu yoyote, kokote unakoenda. Ukiinuka ukionyesha maendeleo ni rahisi kuchukiwa, ukionyesha kuzidi kitu ni rahisi kuchukiwa. Lakini leo ninakufundisha usiogope kuchukiwa, kwa sababu maisha kama una kasheshe ujue una maajabu, na ukiwa unataka sifa nzuri lazima uonekane mjinga, na ukiona unapewa sifa za watu kukushati ujue wewe una kitu ndani yako. Siku zote mjinga huwa sawa, hana makeke, lakini ukiona wewe kila mtu anajiinua kukudiscuss, kukuchukia, ujue kuna kitu sawa. Na ukitaka ujue kwamba hautopendwa uchukiwe, onyesha maendeleo kwa watu wenye roho mbaya. Yaani ukitaka tu uchukiwe, onyesha maendeleo kwa watu wenye roho mbaya. Anyway, sisi hatuogopi lolote, kwa sababu cha kunifanya hamna, kuniloga hamna, kunipiga hamna. I'm King Genius. Kidogo leo ninataka nikufundishe dawa ambayo wewe una kwenye mapenzi. Maua haya nadhani unayajua. Haya maua ni mazuri sana kwako, kwa mtu ambaye unasumbuka na mapenzi. Kinachotakiwa mtu ambaye kakuacha, utachukua huwa hili bwana. Hili huwa lina nguvu sana, kama ninavyoambia siku zote, siri ya miti na wanyama ina siri ndani yao iliyojificha. Huwa hili unachotakiwa kulifanya, utalichuma. Ukishalichuma ili huwa, nenda kalikaushe, ule unga wake chukua, unaijua ni mpenzi wako. Andika karatasi nyeupe ambayo haina mistari, andika jina lake, mwisho weka la mama yake, nenda kalifunge mafundo 7. Yaani hujanielewa, ile karatasi iwekwe kwa kuinyoosha na kitambaa cheupe, funga la kwanza, la pili, la tatu mpaka 7. Yani kining'inize sehemu unayojua kuna upepo, yani jinsi inavyopiga tu hivi, yule mtu anazidi kupapalika. Dawa ni hizi hizi zimetuzunguka, na mimi kwangu hizi ndio dawa. Angalia, nime kule kote zile nimepanda maua, lakini ni dawa. Njoo waonyeshe. Yeah. Hizi zote unaweza ukajua hii ni garden kama garden zingine, lakini pia hizi nini ni dawa. Hivi vyote unavyoviona hapa vimepandwa ni dawa. Kwa hiyo ninakufundisha hizi zote ni dawa. Kwa mfano, huwa hili ni jepesi sana kwa mtu ambaye pesa zako hazikai, ili huwa ni dawa yake, lakini nitakuonyesha tena. Huwa hili ni jepesi sana kwa mtu ambaye unataka kufarakanisha jambo, liwe mapenzi liwe ndoa, huwa hili. Lakini nakufundisha tena, huwa hili ni jepesi sana kumvuta mtu yoyote ambaye yuko mbali. I'm King Genius. Sawa, nikisema nimesema, huwa sibahatishi. Kwa hiyo nitazidi kuwafundisha na mtaelewa. Asante. Kila unachokiona hapa kina maana. Hata hivi viti unavyoviona hapa, hivi vina maana. Hivi enzi za zamani za wazee wetu walikuwa wanafanya tambiko, lakini lazima kuwe na kiti cha ngozi. Siku hizi matambiko hamjui, mnakosea, ndio maana mambo yenu hayaendi sawa. Hivi viti ni muhimu sana, hata uwe nacho kwako au uwe navyo sehemu yako ya kupumzika. Kiti chochote cha ngozi, sio lazima muundo huu. Tafuta hata ngozi, tafuta hata ngoma, weka kwako. Njoo nikufundishe tena kitu kingine usichojua wewe. Njoo nikufundishe kitu kingine ambacho hujui na hautojua. Njoo nikufundishe kitu ambacho hautojua. Hili ua ni muhimu sana likae kwako, kwa sababu hili ua huwa linaleta amani na linaleta furaha na linafukuza kabisa mabalaa. Hili kwako nalijua, lifanyie kazi. Njoo nikuonyeshe tena, njoo nikuonyeshe, njoo nikuonyeshe. Mimi I'm King Genius, nikisema nimesema. Njoo, haya kwenu yapo, haya kwenu yapo. Hili ukilitengeneza linakusaidia tego, linakusaidia ulinzi wa nyumba yako, shamba lako, kupitia ua hili. Jinsi ya kutengeneza na kuchanganya nitakufundisha.
Kila anayetaka kuja kuzuru, kuiba, kufanya ujinga wake, hili ua huwa linampeperusha vibaya sana. Hujawahi kuona mtu amekuja kuiba kwa mtu alafu anajishtukia yuko sehemu nyingine kumekucha? Unajua ni kwa nini? Ni mambo ya dawa. Siri ni mimea, siri ni wanyama, na ukizijua siri hizi hata maisha yako hayawezi kuyumba sana.